Kwa majina naitwa Asha Abdalla, ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara CBE tawi la Dodoma. Ni modo kama ulivyotangulia kusema, ni mjasiriamali na nina project yangu inaitwa Nishike Nivuke.
Yes. Yes. Okay.
Yes.
Nataka tuanze sasa kwenye project. Mimi leo nataka tuanze kwenye project ambayo unayo inaitwa Nishike Nivuke. Kwa nini Nishike Nivuke?
Naona watu wengi watajiuliza kwa nini nimeita hiyo project Nishike Nivuke. Unajua hata kama ukiwa zebra, mtu akikushika mkono kama ulikuwa uwezi au unaogopa, utavuka kusogea hatua nyingine.
Ndio.
Mimi hii project nimeamua kuiita Nishike Nivuke kwa sababu ni charity, lakini kwenye Nishike Nivuke nafanya charity, sio tu only charity.
Yes.
Nipo kusaidia wasichana katika mambo ya hedhi mashuleni, wajitambue. Yani ukiwashika mkono ukawapa labda pedi, leo ukawapelekea pedi, unakuwa umewashika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kama alikuwa hajiamini, labda akiwa shule kapitia changamoto gani, aende kwa matron kuomba pedi anaogopa, lakini ukishawaelimisha wanakuwa wapo huru kufanya kitu chochote. Na wale watoto yatima kule vituoni wanahitaji misaada tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishawapelekea labda leo nguo, madaftari, vitabu, unakuwa umewavusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sio tu wategemee kile kituo walichopo. Wanahitaji pia misaada yetu huku pembeni.
Okay.
Kwa mimi nimeamua kuja na Nishike Nivuke.
Okay. Lakini pengine idea ya Nishike Nivuke ni nani ambaye alichakata ama ni nani ambaye alikupa pengine idea ya wazo, yani tuseme alikupa idea hiyo, kwa sababu ni neno ambalo lina maana kama ambavyo umeweza kutuelezea kwamba ina maana ya kwamba lazima mtu akushike ili uweze kuvuka sehemu fulani.
Ili
Pengine unaweza kutuelezea pengine hiyo idea pengine ilitoka wapi pengine, ama ulikuwa wapi pengine ukajikuta umepata hiyo idea?
Okay, nilikuwa nyumbani, nilikuwa na babangu. Mimi nimekaa sana na babangu.
Yes.
Kwa tulikuwa tunaongea ongea, katika kuongea ni ile labda nakwambia fulani alisoma hivi, huyu alikuwa na maisha magumu, lakini sasa hivi ukimuona ana maendeleo, ana nini. Kwa na wewe inabidi upambane. Yaani mimi ninavyotoa support kukusomesha na kujengea misingi ya maisha yako, yaani inakuwa kama nakuvusha kutoka sehemu uliopo ili uende kujitegemea, hata kama nisipokuwepo siku moja ujitegemee. Kwa nikakaa baadaye na mimi nikaa nachakata ili na mimi labda nije yani nikaa nawaza mimi ni modo, nifanye kitu gani cha ziada. Nikaamua sasa nianzishe charity ya kuwasaidia watu wasiojiweza, labda kama hivyo watoto wa kike, watoto yatima kwenye vituo vyao. Nikaona nije na Nishike Nivuke.
Okay.
Yani nikawaza tu kitu kama zebra fulani hivi. Mtu akishika mkono hivi si anavuka.
Yes.
Yeah, ukishamvusha mtu, yani hata kama kwa kiasi kidogo, sio kwamba yani utakuwa umemsaidia, naamini utakuwa umemsaidia. Kwa hiyo wewe utapata baraka zako pia. Sio tu ni mimi, yani yeyote ambaye yupo tayari anaweza akajoin na mimi kwenye hiyo project, tukawashika wenzetu mikono na tukawavusha. Sio tu wenzetu, maana hata mimi hapa nikaja labda nimepata support kwa mtu mwingine au kiongozi yeyote, anakuwa amenivusha na mimi pia kutoka sehemu moja kwenda nyingine, nitajulikana na project yangu inaitwa Nishike Nivuke.
Project yako ina muda gani mpaka hivi sasa? Pengine umeanzisha lini na pengine umefanya mara ngapi pengine ama kusocial na wahusika ambao ni wahitaji?
Yani kwa kawaida imeanza 2022, lakini nikawa nimestop. Lakini nimesha katika huo mwaka 2022 nilianzisha tu nikabaki na jina lake.
Okay.
23 ndio nikaanza kufanya kazi. Nimeenda Chigongwe Charity, pale panaitwa Chigongwe. Nilifanya nikiwa chuo na wanafunzi wenzangu. Kipindi hicho pia bado ni Miss CBE First Runner Up. Nikatoka hapo nikaja St. Jema. Tena nilifanya na wanafunzi wenzangu. Ilikuwa ni birthday yangu. Kwa tukapeleka zetu vitu vichache tulivyokuwa navyo na vingine walinichangia, tukaifanya mara mbili. Kwa ile baada ya kufanya zile mbili nikaona okay, kwa nini siendelee na hiki kitu? Ila kila nikitamani kuendelea, unajua kuna muda unakosa support.
Okay.
Yeah, basi. Lakini natamani yani niendelee nayo kwa sababu yani naona ni project ambayo itafika mbali. Natamani ifike mbali.
Okay.
Natamani kupata sapoti kutoka kwa watu tofauti tofauti, wawe viongozi, wawe wanafunzi, mtu yeyote, yani mwenye chochote achangie.
Yeah.
Kama ikiwezekana huu mwezi wa 5 usiishe bila kuanza.
Okay.
Yeah.
Kwa maana yake unategemea kuanza tena, si ndio?
Yes, nategemea kuanza tena na nimerudi rasmi na Nishike Nivuke. Na sasa hivi kuna kituo kipo Bihawana, Bihawana Seminari.
Okay.
Kwa natamani yani nianzie kule.
Okay, kwa hiyo kituo cha kwanza ambacho tunataka tuanze nacho ni Bihawana, eh?
Bihawana Seminari.
Okay.
Yeah.
Bihawana Seminari. Pale kuna kundi gani la wahitaji?
Kuna wahitaji, kuna watoto walemavu, kuna watoto wadogo wameachwa na wazazi wao, kuna vijana pia wanakuwa akili zao kama kidogo haziko sawa, wapo pale wanalelewa.
Okay.
Kuna wasichana pia wapo, watu wengi wenye uhitaji na wana uhitaji hasa, wanahitaji sapoti yetu, wanahitaji tuwashike mkono ili tuwavushe wafike sehemu fulani na wenyewe wajisikie furaha kwa kuvushwa na sisi.
Okay. Okay, mtazamaji wa Center Zone Plus TV, kama ambavyo umeweza kusikia, leo niko na Asha ambaye ni model, lakini pia mimi naweza nikamwita Miss pia. Anaitwa Asha Abdalla. Yeye ni Miss lakini pia ni model pia. So organization yake ndio hiyo ambayo ameweza kuielezea, lakini pia amezungumzia swala zima la support. Anahitaji support kwenye organization yake ili aweze kuwafikia wale watu ambao ni wahitaji. Na kama unahitaji kusupport organization hii, basi unaweza kuwasiliana na Miss Asha hapa ili ujue namna gani ambavyo unaweza ukachangia ili kuweza kuwafikia wale ambao ni watu ambao wana uhitaji. Mpaka hivi sasa matumaini ya project yako yapoje? Pengine kuna mwitiko wa watu mpaka hivi sasa, ama kidogo bado kuna changamoto ya watu kuelewa kile ambacho unakifanya?
Changamoto ipo, lakini kwa mwitiko kuna watu wachache wameshanisaidia tayari. Kuna mabegi yale yanaitwa mashangazi kaja mawili ya nguo za watoto nimeshapata, nguo za watoto, watu wazima. Nina pedi nimenunua mwenyewe maboksi mawili. Alafu nina madaftari madogo yale tu madogo ya kawaida. Zamani yanaitwa yameandikwa msomi, madogo, sijui nahisi yanauzaga 500 box moja. Lakini sio tu hivyo, wale wana uhitaji wa sabuni, wana uhitaji wa mafuta, wana uhitaji wa vyakula. Hata mtu akijitokeza akatoa sapoti, labda sabuni, tukaongeza hata mfuko mmoja, tunakuwa tumesha support. Chochote alichonacho, ana 1000 na 500, mimi nitapokea. Kwa sababu ndo tunaanza kushikana mikono sisi kwa sisi ili tuwashike wenzetu.